Tulipoishia katika simulizi yetu ya Belinda sehemu ya tatu, pale ambapo Agnes hakulipenda lile swala la Belinda kuonekana na yule kijana aliyekuwa na gari la kifahari. Tunaendelea na simulizi yetu ya Belinda sehemu ya 4, ambapo Agnes aliona Belinda atakuwa na maisha mazuri na kuolewa na mwanaume tajiri, alafu yeye abakie uswahilini akiteseka kusuka vichwa vya watu. Kwani Belinda ana uzuri gani hasa wa kumshinda yeye? Mbona yeye ni mrembo tu na hajawahi kusimamishwa na hata mwendesha pikipiki? Ni wapi anapokosea? Au Belinda anatembea na nyota yake? Agnes alizidi kujiuliza maswali mengi kichwani mwake. Agnes alikazana kuzipiga hatua zake mpaka nyumbani kwao. Alimkuta mama yake akiwa amekaa na Eliza wakizogoa umbea wa asubuhi asubuhi. Aliwapita pasipo kuwasalimia. Akili yake ilikuwa kwa Belinda tu. Alizunguka nyuma ya nyumba akamkuta Belinda akisuuza yale makopo bila sababu ya msingi. Alimkamata na kuanza kumpiga. Alimpiga kisawasawa mpaka mama yake na Eliza wanafika eneo la tukio, wanakuta Belinda tayari kashaiva kwa kipigo. Hawakuingilia wala kuzuia ule ugomvi, walikuwa pembeni kutazama huku wakicheka. Walisubiri Agnes amalize hasira zake ndipo wamuulize shida ni nini hasa. Hamwezi amini nikiwaambia nilichokiona leo, Agnes aliongea kwa jazba. We mwana we, kama huo mbea wako unatueleza kwa hasira namna hiyo, hatutasikiliza kabisa. Tulia basi Agi, Eliza alidakia. Agnes alivuta pumzi mfululizo na kuziachia kwa pamoja. Alipohisi ametulia, akavuta pumzi tena na kuanza kuhadithia kile alichokiona. Vingi alivyosema vilikuwa vya kweli na vingine vilikuwa vya uongo. Aliongeza chumvi tu ili mradi Belinda aonekane mbaya. Belinda aliposikia maneno ya Agnesi akajua amekwisha tayari. Alijua hajaonekana, kumbe kaonekana. Alijilaumu sana, ni kwa nini alikubali kupewa lifti na James? Kwa nini asingetembea tu kwa mguu? Pengine kipigo cha asubuhi asubuhi kingemwepuka. Unasemaje? Huyu kafanya nini? Mama Agnes naye aliumia kwa zile taarifa. Ndiyo mama, unajua mpaka nikashtuka. Ndo maana tunashangaa hatuolewi. Kumbe ni huyu mwehu anatuzibia riziki. Agnes alilalamika. Yeye ndo aliumia sana kuliko wote. Haiwezekani, mimi nilikuwa nasema mkawa mnakataa. Ona sasa, Eliza naye alichangia. Ngoja kwanza nimfundishe adabu. Mama Agnes alitaka kumpiga tena Belinda. Kwa mbali walisikia mtu akipiga hodi, ikabidi aache kwanza. Agnes alikimbia kwenda kuangalia ni nani aliyekuja kwao asubuhi asubuhi namna ile. Alijiweka sawa sababu alisikia ni sauti ya mwanaume. Alipofungua mlango alishangaa alipokutana na sura ya James. Hakuamini macho yake, alibaki mdomo wazi. Hai, sorry, Belinda nimemkuta? James hakuacha kutabasamu. Yupo. Karibu karibu ndani. Agnes alianza hadi kutetemeka. James aliingia kwenye kile kijichumba kilichokuwa na kiti kimoja tu cha plastiki pamoja na mkeka. Alikaribishwa akakaa kwenye kiti, kisha Agnes akamuomba asubiri kidogo wakati akienda kumuita Belinda. Alitoka nduki mpaka uwani, akamkuta mama yake na Eliza bado wanamsema Belinda. Kaja, kaja, kamfata hadi nyumbani. Nani kaja? Mama Agnes aliuliza. Yule kaka aliyempa lift Belinda yupo sebreni. Kaona amfate mpaka nyumbani eh? Ngoja nikampashe. Na wewe mwehu, ole wako ujipitishe sebreni, nitakuvunja miguu hiyo. Mama Agnes alimpa Belinda onyo kali, kisha akaongozana na wanaye kwenda sebreni kuongea na James. Walipofika sebreni kwao, walipokelewa na harufu nzuri ya perfume. Wanajua kabisa nyumba ile haijawahi kunukia vizuri vile, hata marashi yao hayafikii kiwango kile. James alikuwa kainamia simu yake, hata walipofika hakuwaona kabisa. Mwanangu, hujambo? Mama Agi alikuwa mpole. Oh mama, shikamoo. James alisimama na kumpa mkono. Marahaba mwanangu, karibu, karibu. Aliupokea mkono laini wa James kisha akakaa chini palipokuwa na mkeka. Eliza na Agi walimmezea mate James, waliona ni mzuri kupindukia na hivi alikuwa na pesa, basi walichanganyikiwa sana. Ehe, mwanangu, karibu. Mama Agnes alimkaribisha James. Asante.
Samahani kwa usumbufu, kama itawezekana naomba kumwona mwanao. Aha, mwanangu yupi? Agnes au Eliza? Yupi baba? Sio hawa, yule mwingine anaitwa Belinda. Wote waliguna. Kuna shida kwani? James hakuelewa kwa nini waliguna na sura zao zikabadilika. Hakuna baba, ngoja waende wakakuitie. Eliza alikonyezwa na mama yake. Alinyanyuka haraka haraka kuelekea uani kumuita Belinda. Alimkuta anatetemeka kwa hofu. Alikuwa anajiuliza James alifata nini pale na amejuaje anaishi pale. Sikia wewe mwehu, bwana wako kakufuata mpaka nyumbani, mama kakuruhusu ukaonane naye, ila ole wako uongee upuuzi. Si unajua moto wetu? Shauri yako. Eliza alimchimba Belinda kwa mkwara wa kutosha, mkwara ambao ulizidi kumtisha Belinda. Msikilizaji, simulizi yetu ya Belinda sehemu ya 4 inafikia mwisho. Usikose mwendelezo wa simulizi hii ya Belinda sehemu ya 5. Usisahau kutufollow, kusubscribe, lakini pia kuweka notification ili uwe wa kwanza kupata simulizi hizi.